Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Kuambia wanaoipenda Tukuyu Stars katika kipindi hiki ambacho kina daraja hili?
Mimi napenda kueleza penzi wa Tukuyu Stars sangilia wakati nacheza na timu, apate nguvu, apate nguvu sana. Maanake mimi timu yangu Tukuyu Stars ilikuwa napanda kila siku asubuhi ile milima ya nini, milima ya wapi hiyo kubwa kwenda Tukuyu, ilikuwa napanda juu na kuchini, alikuwa na pumzi mingi.
Mabegeni.
Sasa baada ya half time wale pinzani wanakuwa pancha, huyo ndio nacharuka sasa. Tukuyu Stars ndio tunapata magoli. Lazima awe pumzi sana, stamina.
Nashukuru Mungu, hali ya mgonjwa inaendelea kuimarika, maana alikuwa hawezi kukaa, sasa hivi anakaa. Namshukuru Mungu.
Na kipi ambacho napenda kuambia wale ambao walikuwa na kaka enzi hizo ya Banyambala Tukuyu Stars, lakini sasa hivi hayuko kutokana na hali yake ya kiafya?
Yaani mimi napenda kuambia, namwombea Mwenyezi Mungu, mume wangu atarudi kwenye hali yake, atapona, yaani na imani atapona. Na siku ambayo Tukuyu Stars itacheza, na imani siku moja aje uwanjani aone vijana wake wakicheza.
Naitwa Franklin Alfan Mwaisobwa, mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Rungwe.
Naam, leo mmewasili kwenye hospitali hii ya rufaa hapa jijini Mbeya. Nini hasa ambacho kimewasukuma kama wapenda kandanda ama viongozi wa kandanda juu ya kuja kumtazama mdau huyu wa kandanda?
Kusema kweli, katika ulimwengu wa soka huwezi ukalisahau jina la Tukuyu Stars. Na huyu ambaye tumekuja kumuona Bwana Kaka ndiye mwanzilishi wa timu ya Tukuyu Stars. Kwa hiyo tumeona ni vema kumkumbuka na kuheshimu kazi ya aliyoifanya ambayo aliiweka Tukuyu Stars katika ulimwengu wa soka.
Naam, Tukuyu Stars sasa hivi inarejea kwenye madaraja ambayo yanatambulika katika medani ya kandanda nchini. Kipi ambacho napenda kuambia mashabiki wa Tukuyu Stars sanjari na wakazi wote wa Mbeya juu ya mgonjwa huyu katika kuhakikisha kwamba anakaa vizuri na kurejea kwenye majukumu yake?
Kwa kusema kweli, kwanza siku hii ya leo nimeshangaa na nimemshangaa Mungu kwamba tulikuwa tumekuja kumuona na tulikuwa tumeleta kiasi kidogo kwa ajili ya yeye kufanya matibabu kiasi cha 475,000. Lakini nilichomshangaa Mungu kwamba amesema ameipokea ile fedha, alafu baada ya hapo akasema viongozi wa Tukuyu Stars, ninawaomba hii fedha isaidie kuipandisha Tukuyu Stars. Kwa hiyo nimeona kwamba yani Tukuyu Stars ni tayari imepanda, maana tumeshachukua baraka zote kutoka kwa mwanzilishi na hamu yake ni kutaka kuiona Tukuyu Stars ikiwa Super League.